Mtazamaji wa TFF TV, karibu sana katika wakati mzuri sana wa kufahamu mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuelimika katika masuala mbalimbali katika mpira wa miguu. Naitwa Clifford Mario Ndimbo. Moja kwa moja tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite, ambao leo wameondoka kuelekea Eritrea kwenye mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Eritrea, mchezo ambao utachezwa Septemba 25 pale Eritrea. Na kama ambavyo unaona picha hizo ambazo zinapita, timu ikiwa ipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiondoka kuelekea huko Eritrea, na matumaini ni makubwa kama ambavyo kocha Bakari Shime amezungumza kuhusiana na suala hilo kwa namna ambavyo maandalizi yalivyo pamoja na mambo mengine.
Tumeanza safari, tusafiri salama na kufika salama, lakini tunachofuata ni matokeo mazuri. Tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kushindana na kupata matokeo ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi ni kuomba Watanzania wote watuombee tufike salama, lakini mwisho wa siku pia tukatimize ile ambalo tumekusudia kulifanya.
Morali ya wachezaji kwa siku zote ulizokaa nao kambini takriban wiki 3, unazionaje?
Timu iko tayari kwenye nyanja zote, kwa maana ya utimamu wa mwili, akili. Kwa hiyo wachezaji wako tayari kwa mashindano, commitment ya hali ya juu kabisa, wana morali kubwa kabisa, na naamini kabisa kwamba the way ambavyo wanaonekana watafanya kitu kizuri.
Unaiona wapi nafasi ya Tanzania?
Ndio tunaanza safari ya kwanza, hatua ya kwanza hii tunaanza, ndio msimu wa mashindano umeanza. Muda wote kwa tukijiandaa, tunatamani kufika sehemu ambayo tunataka kukusudia kufika. Sasa tusubiri tuone kila mechi baada ya mechi ambazo tukicheza itatuambia kwamba wapi tunaelekea, lakini matamanio ni kwamba tufike mwisho wa mashindano haya, lakini kimsingi ni kwamba tunakwenda kushindana na wenzetu wanajiandaa, inategemea na wao wamejiandaa kiasi gani, sisi tumejiandaa kiasi gani, lakini kubwa ni kwamba tunatamani kufika mbali.
Neno lako ni lipi kwa Watanzania?
Waiombe timu yao, wawe pamoja timu yao, ni timu ya Tanzania na inawakilisha nchi, kwa hiyo tunakwenda kuwakilisha nchi na wao wawe pamoja na timu.
Naam, huyo ni kocha Bakari Shime ambaye ni kocha mkuu wa timu za taifa za wanawake akizungumzia kikosi hicho cha chini ya miaka 20 kwa wanawake Tanzanite, ambacho kama nilivyokuambia kwamba kimeelekea pale Eritrea leo kwa mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Eritrea. Tukiondoka hapo tuelekee katika upande mwingine ambao unatupeleka kwenye mchezo wa ufunguzi wa msimu, mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa hapo Jumamosi ya Septemba 25 uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 za jioni, mchezo ambao utawakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Na tayari viingilio vya mchezo huo vikiwa vimekwisha wekwa bayana, na huku ikielezwa ya kwamba VIPA katika mchezo huo haitauzwa na viingilio vikianzia kwenye VIPB pamoja na kwenye viti vya bluu pamoja na kijani, ambako kiingilio cha chini ni shilingi 10,000 wakati kiingilio cha juu ni shilingi 30,000, kama ambavyo unaona viingilio hivyo jinsi ambavyo vimepangwa hapo. Huu ni mchezo wa ngao ya jamii ukiwa unafungua rasmi sasa msimu wa 2021 2022. Tukiondoka huko tuelekee katika upande wa soka la ufukweni, beach soccer, ambako ligi ya beach soccer imeanza rasmi wiki hii na mechi zikiwa zinaendelea kama ambavyo ratiba inavyoonyesha mechi ambazo zinaendelea kwa maana ya ratiba, na ligi hiyo ikiwa imeanza rasmi hapo jana. Basi tukiondoka katika hilo la soka la ufukweni, natupa nafasi sasa ya kuweza kuelekea kwenye mahojiano maalum, ikiwa ni sehemu nyingine tena katika upande wa takwimu, namna ambavyo zinavyoweza kuboresha viwango vya mchezaji ama kiwango cha timu kiujumla. Basi tukatazame mahojiano maalum. Mtazamaji wa TFF TV, ni katika wakati mwingine leo ikiwa ni sehemu ya pili tukiwa tunaendelea Na namna ambavyo takwimu zinaweza zikakuza kiwango cha mchezaji ama kiwango cha timu. Utakumbuka kwamba katika wiki iliyopita tulitazama ni namna gani ambavyo takwimu hivyo zinavyoweza zikasaidia katika upande huo, na katika kipindi kilichopita nilikwambia kwamba leo kwenye kipindi cha wiki hii tutakuwa tunatazama swala zima la takwimu hizo hizo, lakini pia tutazama ndani zaidi katika GPS. GPS ni kwa yule ambaye ndio kwanza unafuatilia leo, GPS ni kifaa ambacho wachezaji wanavaa kwa sababu ya kufuatilia takwimu mbalimbali ambazo tutapata kuelezewa. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, nikiwa pamoja na wenzangu hapa, Eli Nsanganzelu ambaye anatokea katika benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, akiwa ni kocha wa viungo, lakini pia vile vile pamoja na data performance. Lakini pia nipo pamoja na Gabriel Johnson ambaye yeye ni video analyst. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo watatupitisha kuona katika masuala hayo ya takwimu. Katika wiki iliyopita tukiwa tunazungumzia kuhusiana na takwimu hizi, namna ambavyo zinaweza zikapandisha viwango na vitu kama hivyo. Leo tulisema tunajikita katika masuala hayo kwa undani zaidi, lakini pia tukitazama katika upande wa GPS namna gani ambavyo inafanya kazi. Wiki iliyopita tuligusia juu juu. Tuanzie hapo Eli.
Kwa kuanza kabisa labda niweze kuonyesha vitu vyenyewe ambavyo tunatumia. GPS yenyewe kifaa ambacho kinatumika, nafikiri kwa mbali kidogo unaweza ukiona ni hichi hapa. Kwa hiyo kifaa hichi kinawashwa na kikiwashwa unaweza kuona kimetoa mwanga. Kwa hiyo moja kwa moja kinakuwa connected na satellite. Kwa hiyo kokote ambapo mchezaji atakuwa anapita, hichi kifaa kitakuwa kinatuonyesha maeneo gani anapita, anaenda kwa spidi gani, ana accelerate au ana decelerate, ana sprint, anaenda mwendo mdogo, contact, akifanya contact na kitu chochote, maana yake kifaa hichi ndio ambacho kinatuonyesha. Kwa hiyo kifaa hichi kitakuwa kwenye vest ambaye mchezaji anakuwa amevaa, ni kama kaushi. Kwa hiyo kifaa hichi chenyewe kitakaa kwa nyuma hapa ambapo kitakuwa ndani. Sasa wakati amevaa kifaa hichi muda wote anapotembea chenyewe kitakuwa ndani, na kama unaona tayari kiko on kabisa. Utaona hizo taa zinawaka kidogo, na kila anapoenda tunapata hicho. Alafu vile vile maana yake kwenye mizigo ambayo mchezaji anafanya, tunasema kuna kitu tunaita mzigo wa nje na mzigo wa ndani, internal load and external load. Maana yake GPS yenyewe inatupa data za mzigo wa nje, mizigo yote ya nje ambayo inatokea ambayo mchezaji anafanya. Lakini pia tunahitaji kupata mzigo wa ndani. Kwa hiyo kuna hichi kifaa ambacho kinaitwa pola, kama unakiona hapa. Pola hii imeungwa kwenye mkanda na inakuwa inavaliwa usawa wa kifua upande wa kushoto karibu na moyo. Kwa hiyo hii itatupa sisi mzigo wa ndani mchezaji ambao anakuwa anaupata, ambapo tunasema ni ule mwitikio wa mwili kutokana na zile shughuli ambazo anakuwa anazifanya uwanjani. Mojawapo ikiwa ni pamoja na mapigo ya moyo, kujua mapigo ya moyo yanaendaje, kama yuko kwenye tunaita red zone, mapigo ya moyo makubwa, madogo, muda wote anapokuwa kwenye activity. Kwa hiyo pia inatusaidia katika kufanya decision yetu. Sasa kwa kuanza moja kwa moja tulisema tutaingia kwa undani sana leo. Nianze kwa kudadavua kitu kimoja ambacho ni kikubwa tunakitumia, tunaita distance covered, umbali ambao mchezaji anakuwa ameenda. Kwa kuanza kwanza nianze kutaja values ambazo ni za kimataifa ambazo wenzetu wameziweka ili sasa sisi na sisi tunapoweka wachezaji wetu tuweze kuona wanaweza kukava umbali gani. Kwa upande wa kilometa tunasema mchezaji ili aweze kucheza mechi ya dakika 90 anatakiwa aweze kwenda kati ya kilomita 10 mpaka 14. Hiyo ni general kwa ujumla. Lakini kuna kama wachezaji ambao hawafanyi movement sana uwanjani, mfano center back. Wao tunasema center back pamoja na strikers tunasema wao kuanzia kilomita 9.5 mpaka kilomita 12, itategemea hapo katikati anaweza kukava umbali gani. Ma fullback tunategemea wao wakave kilomita kati ya 10 mpaka 12 kwa ma fullback, kwa sababu wao wana movement za kupanda na kushuka. Lakini ambao wanaongoza sasa kuwa na sehemu kubwa, maana yake ma midfielder tunategemea wakave kilomita kati ya Kati ya 12 mpaka 14 hapo katikati. Kwa hiyo maana yake mchezaji akiweza kufikia kiwango kile, tunasema kabisa tayari mchezaji yuko katika level za kimataifa. Na hata kwa mfano kwa wachezaji wetu wengi wanaotoka hapa kwenda majaribio nchi za nje, maana yake kitu cha kwanza ambacho wenzetu pia wanaangalia sana ni hicho. Ni mchezaji anacheza position gani, na je, kwa mfano kimpa mechi ya dakika 90 anaweza kukava umbali gani. Na pia kwenye reference value tunaangalia team inakimbia umbali gani. Maana yake tunaangalia wale wachezaji wote waliocheza ndani ya mechi ile. Tukiangalia umbali waliokimbia wanaenda umbali gani. Sasa kimataifa kwa sasa hivi wanasema timu nzima katika mechi ya dakika 90 inatakiwa angalau ikave kilomita 110. Kwa hizo ndo value ambazo tayari zimeshawekwa, ambazo hata sisi tukianza kucheza maanake tunaangalia, je, timu yetu katika mechi hii tumefika kilomita 110 au tuko chini au tuko chini au tumefika juu. Kwa hiyo pia inatufanya tuweze kufanya maamuzi katika mechi ambazo zinafuata. Hiyo ni kwa sehemu ya kwanza, kuweza kujua umbali. Sasa kwenda mbele zaidi sasa, kwa sababu tunaongelea zaidi maamuzi, tunafanya maamuzi kutokana na huo umbali. Mfano tunapofanya mazoezi pia tunatumia vifaa. Kwa hiyo tunaweza tukaamua kutokana na ule mzigo wa wiki. Tumesema kuna huu mzigo wa ndani na mzigo wa nje. Kuna aina mbalimbali za mazoezi. Tunapotengeneza mazoezi, kuna siku tunataka mazoezi yafanyike, labda niweke wazi pia nidadavue kidogo. Kama ilivyokuwa gari na ndivyo mchezaji mwili wake ulivyo na ndivyo jinsi ambavyo tunamwandaa. Kuna engine ambaye ndio nilisema ni ile tunasema ni internal load, mzigo wa ndani. Engine maanake tunasema mfumo wa upumuaji, mfumo wa damu, mifumo yote
Ambao Pola ndo inafanya kazi sasa.
ambaye Pola sasa ndio inatupa taarifa zile za ndani. Kwa hiyo tunasema ile ni engine. Kwa hiyo tunapomwandaa yule mtu tunaandaa engine. Alafu sasa kuna chassis na dashboard. Dashboard maana yake kwenye mambo haya tunaita locomotive. Kwa maana yake tunafanya mazoezi ya locomotive, maana yake siku hiyo tunataka mchezaji afanye movement za kukava umbali mrefu. Maana yake hata mazoezi ambayo tuna design mazoezi ambayo atamfanya mchezaji aende umbali mrefu. Maana yake hata mwisho wa zoezi tunapokusanya zile data, sasa tunaangalia tulifanya leo zoezi ambalo lilikuwa linamruhusu mchezaji kwenda sehemu moja kurudi sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku inatupa sasa kufanya decision. Tumepanga zoezi labda ndani ya dakika 60 mchezaji anatakiwa aende labda kilomita 5. Lakini katika dakika 60 utakuta kuna mchezaji mwingine ameenda kilomita 7, mwingine 6, mwingine 5, mwingine 4, mwingine unaweza kukuta paka 3. Lakini ilikuwa ni muda wote wamefanya, movement zilikuwa zinafanana, namba ya repetition, namba ya kurudia zoezi ile zilikuwa zinafanana. Kwa hiyo sasa maanake hata kwa mtu yote wa kawaida, maanake unaweza kusema hapo unawezaje kutoa decision? Maanake alofanya 7 na wewe lengo lako lilikuwa pale kwenye 5, maanake unampa credit kubwa, unasema ya huyu mchezaji namhitaji kwa sababu anaweza kutimiza majukumu yake. Lakini yule ambaye yuko labda 3.5, 3, 4, maanake tayari kunakuwa kuna swali ya kuwa nimeweka zoezi ambalo lilikuwa linaruhusu mchezaji kwenda, maanake kuna namna yule mchezaji alikuwa afanyi kazi yake vizuri.
Kuna mapungufu.
Maanake katika kufanya maamuzi huko mbele, kwanza tunajua performance yake itakuwa iko chini, alafu vile vile maanake kama kwenye mambo ya scout na nini, kwa mfano kama tunatafuta data za wachezaji kwa ajili ya scout, kabla ya kuita team tunajua kabisa mchezaji fulani yuko chini ya viwango. Na vile vile sasa hata katika kutengeneza hizi first 11, maanake tunaangalia hata ingekuwa ni mtu yeyote, maanake kuna mchezaji ana uwezo wa kukava kilomita 7, mwingine kilomita 3. Of course utampa nafasi yule ambaye anaweza kukava kilomita 7. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunatumia ile distance katika kuonyesha kitu gani tufanye. Kuna baadhi ya mechi tunaweza kucheza, kwa mfano kama sisi tunavyofanya, kuna baadhi ya mechi tunaweza kwenda kilomita labda 106. Kuna baadhi ya mechi tunaweza kwenda kilomita 109. Kwa hiyo kitu gani tunafanya? Zile namba zinatusaidia kuona labda programu yetu ya wiki moja iliyopita nyuma tuliipangaje, ilikuwa ina mzigo kiasi gani, ilikuwa ina mapumziko kiasi gani. Kwa hiyo pale ile ambaye mechi yake tulienda kilomita kubwa zaidi, maanake tutakuwa tunaitumia njia ile zaidi ili iweze kutupa zao kubwa zaidi. Maanake kama tulifanya mazoezi yale tukawapumzisha kiasi hichi na tukaweza kwenda 109 na hii tumeenda 106, kwa hiyo itabidi turudie ile ya 109 ili kwenye mechi ambayo tunaendea mbele tuweze kupata value kubwa zaidi.
Kwa maana kwamba data sasa zinasaidia katika swala hilo, katika maeneo yenu kuhakikisha kwamba performance ya mchezaji inakaa sawa. Lakini Gabi, nikiangalia kuna baadhi ya takwimu ambazo wengi pia wamekuwa wakijiuliza kwamba unakuta kuna ile ambayo mnasema kwamba chance ngapi ametengeneza, tackling amefanya namna gani, performance yake, takwimu zile mnazipataje? Maana wengi wanadhani kwamba kwa kutazama kwa macho hivi ndio mnakuja mnatuambia kwamba alifanya tackling ngapi, alifanya nini na vitu kama hivyo.
Ya, kwanza kabisa ni system ambayo tunaitumia ambayo shirikisho waliweza kuilipia kwa ajili ya timu za taifa zote. Umeona? Mechi inapochezwa ikimalizika tunaweza tunaiupload ile mechi kwenye system. Ukiupload mechi kwenye system, ina maana system baadaye inakuja inakupa kila kitu. Ina maana itakupa upande wa mchezaji mmoja mmoja, itakuja kupa timu nzima na pia kwenye groups, mfano defenders, viungo, washambuliaji. Na pia kwenye system pia kuna parameter nyingi, zipo zaidi ya parameter 100 ambazo unaweza kuziangalia. Sasa inakuja ni wewe unaifanyia kazi, unataka ufanyie kazi upande gani. Umeona? Baadhi ya parameter kuna passes kama hivyo wanavyosema wewe, utaangalia passes, utajua timu yako imepiga pasi ngapi kwa ujumla, pasi ngapi sahihi, accurate passes, passes zilizopigwa kwa usahihi, yani kufika sehemu husika. Umeona, unaweza kukuta timu nyingine inapiga, unaweza kukuta ina pasi nyingi, lakini ukija kuangalia kwenye system zote pasi zilikuwa ni za, yani unachezea kwako, umeona?
Hazifiki kwa usahihi pia.
Yani unachezea kwako, yani kwenye goli lako yeah, au hauendi mbele.
Kwenye kipande chako.
Sasa vitu kama hivyo vinasaidia baadaye mwalimu anaweza kuvifanyia kazi. Umeona? So kwa kweli system ina vitu vingi sana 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 ambavyo vinasaidia mchezaji mmoja mmoja, timu nzima kwa ujumla. Umeona?
Kwenye takwimu kuna michoro huwa inatokea wakati mwingine kama mnachafua.
Yes.
Yaani kwa sisi ambao hatuelewi tunaona mbona kama vimistari mistari tu vimepita na nini na nini.
Kuna kitu tunakiita heat map. Heat map maana yake kama nilivyosema, mchezaji akishavaa GPS, kila sehemu atakayekuwa anapita, maana yake GPS inaonyesha yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi. Sawa? Na katika hiyo heat map, kuna kitu pia tunakiita activity chart. Activity chart maana yake inaonyesha kila yule mchezaji alikopita, alipita katika spidi gani, spidi ndogo, spidi ya kati au spidi kubwa. Kwa hiyo sasa hizo zote zitaonyeshwa na rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo akienda spidi ndogo itakuwa ina rangi yake tofauti, spidi ya kati itakuwa ina rangi yake tofauti na spidi ya kubwa itakuwa ina rangi yake tofauti. Sasa hiyo tunaitumiaje pia sisi kama benchi la ufundi katika kusemea performance? Mfano, fullback kama anacheza katika eneo lake, hapandi kwenda mbele. Ile moja kwa moja itatuonyesha kuwa maeneo yote aliyopita, labda wakati anacheza kipindi cha kwanza upande wa kushoto, maanake itaonyesha anaenda, akifika labda mstari wa katikati anarudi, anaenda mstari wa katikati anarudi, unakuta labda amepita mara 5 au mara 6, itatuonyesha. Maana yake sasa ile tutamuonyesha mchezaji, kumuonyesha kuwa angalia, ulikuwa unapanda lakini ukifika mstari wa katikati unaishia pale, au unaenda mara chache na kurudi. Maana yake anatakiwa labda aende mara nyingi zaidi kutoka kwenye nusu yetu kwenda kwenye nusu ya mpinzani. Kwa hiyo moja moja zile heat map zinatusaidia kufanya kazi kama hizo. Labda midfielders, unaweza kukuta labda amecheza zaidi kwenye eneo letu na yeye ni offensive midfielder na ilitakiwa acheze kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo zile movement zote zitatuonyesha zote alizopita pale, inatuonyesha amepita, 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 amepita kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaweza kumsemea wewe ni nani, offensive midfielder, position yako wakati unashambulia labda goli la mpinzani ulitakiwa wewe wapi, atakuonyesha. Kwa hiyo na wewe ulikuwa wapi, anajiona yuko sehemu gani. Kwa hiyo okay, kwa hiyo anajua next time natakiwa nisicheze kwenye eneo hili, nisogee kwenye zone ya mpinzani.
Maanake automatical kiwango chake kinakwenda kinaongezeka sasa,
Yes.
Kwa hiyo
kwamba hapa unatakiwa uwe hivi ndio unakuwa uko sahihi zaidi.
Yes.
maanake kama atafanyia kazi, maanake mechi inayofuata mtaona kabisa moja kwa moja anaenda kufanya kazi kubwa kuliko ile ambayo ilipita.
Parameters gani ambazo zinatumika sana katika masuala ya takwimu?
Parameta zipo nyingi sasa, na kama nilivyokuambia zipo zaidi ya 100 na kuendelea yani. Ina maana sasa inategemea na wewe mhusika unataka uangalie upande upi.
Unataka kuangalia nini?
Na pia hii inasaidia kwa usajili pia maskauti wanapotafuta mchezaji. Una mfano labda unataka kusajili striker. Lazima ukiingia kwenye system unaangalia,
Kwa kwamba unataka striker wa aina gani?
yes, huyo striker labda umeshampata ni striker mshambuliaji. Sasa unapokuja kuziangalia hizi takwimu, je, nikimleta naweza kafanya kitu? Unaweza kuta kuingia kwenye takwimu ukakuta labda kapata chansi ngapi, labda mfano labda chansi 50, hizo chansi kazitumiaje, kafunga magoli mangapi katika hizo chansi. Sasa wewe mwenyewe utajua yani kwamba huyu atanisaidia au la. Haiwezekani unakuta striker labda expected goal, labda tunaweza tukazungumzia hapo kwenye expected goals, kuna kitu hicho kwenye system ambacho kinapima quality yani ubora wa nafasi ile ambayo striker kaipata. Unaona, unaweza kukuta striker mwingine kapata nafasi yuko na goalkeeper, kaitumiaje? Umeona? Kwa hiyo hicho kitu kinapima. Sasa unapokuja hapo ndo unaweza kumpata striker ambaye wewe unamtaka atakaye kuja kukusaidia.
Unamtaka.
Umeona vitu kama hivyo. Sasa watu wengi wanaangalia hivyo kwenye system na wanaweza kujua yani ni wachezaji gani wanaohitaji kwenye timu yao watakaweza kuwasaidia.
Okay.
Umeona?
Yeah, katika hii GPS ambayo tunaitumia kwanza kwenye national team vipo vya kutosha?
Yeah, tuna device ya 25, lakini pia kama tunahitaji zaidi, maana yake tunaweza kuongea na kampuni, wanaweza kutengeneza device mpaka 60, 40, inategemea na namba ambayo yenyewe mnahitaji, na zote ukapata data zake kwa mara moja. Yeah.
Baada ya kuwa mchezaji amevaa, mnapata namna gani sasa data? Kwa sababu hapo umetueleza tu hicho kifaa ukikiwasha, anakivaa na nini, lakini haujatudadavulia pia kwamba nini sasa ambacho kinafuata.
Sawa. Kuna namna mbili za kupata data. Namna ya kwanza tunaita live data observation. Maanake tunaangalia moja kwa moja, nikishamvalisha na nikawasha, maanake kuna system ambayo inaweza kuunga kwenye iPad au kwenye iPhone. Wakati mchezaji yule anapokuwa kwenye activities pale uwanjani, mimi hapa naweza nikaona kuanzia dakika ile ya kwanza ameanza kuondoka pale, naweza nikaona movement zake anakopita, naweza nikaona labda amesha cover kilomita ngapi mpaka sasa hivi, naweza nikaona mapigo yake ya moyo sasa hivi yako ngapi. Na mfano hapo kwenye mapigo ya moyo pia ni parameter ambayo tunaitumia. Mfano nimeweka labda tuseme, nilisema pale kuna dashboard alafu kuna chases. Sasa mfano nimeweka mazoezi ya chases. Chases maana yake ni mazoezi ya tunaita mechanical. Mechanical maana yake mchezaji anatakiwa akimbie, akave maeneo mengi, accelerate, decelerate, awe na movement zile ndogo ndogo. Maana yake ndani ya dakika chache, labda lengo letu siku hiyo labda ni kufanya mazoezi ambayo tunaita high intensity. Maana yake tunataka yule mchezaji afanye kazi kubwa zaidi na mapigo yake ya moyo labda yafike 180 beat per minute. Kwa hiyo mimi nakuwa pale naangalia live mapigo yake ya moyo yako ngapi. Maana yake kama hajafika 180 nitamtaja yule mchezaji fulani bado hajafika, ongeza. Ongeza kama ni speed, ongeza kujituma, ongeza movement. Sawa? Ili aendelee kumove yale mapigo yake ya moyo yapande mpaka akifika 180 nitaangalia na pili 180, angalau mpaka wote wakifika 180 nasema ya kama nilipanga kufanya high intensity kwa wachezaji wote wamefikia 180. Hiyo ni njia ya kwanza kupata data ambayo ni live. Maana yake kila kitu utakuwa unakiona pale live, speed yake, top speed ni ngapi, kilomita ngapi amecover. Njia ya pili sasa ndio hiyo njia ambayo inatupa data nyingi zaidi ambazo sasa tunaweza kuziingiza tukazifanyia uchakatwaji na baadaye sasa tukatoa taarifa. Baada ya wao kumaliza, maana yake tutazima device. Tukishazima device tutaingiza moja kwa moja, kuna mashine ambayo inaungwa na kompyuta na device unaziweka pale juu. Kwa hiyo utafanya kudownload, unashusha data kutoka kwenye hizi pods ambazo amezivaa. Ukishusha data kutoka hapa, maana yake data zote zitakuwa zinatoka hapa moja kwa moja zinaingia kwenye kompyuta, zinaingia kwenye kompyuta, zinaingia kwenye kompyuta mpaka zinaisha. Zikishaisha utasave, utasema kama ilikuwa training au kama ilikuwa mechi utaandika pale.
Na kwa sababu hii data iko na satellite, itakupa tarehe, itakupa muda ambao zoezi limefanyika. Kwa hiyo sasa pale utapata sasa hizi data zote sasa ambazo sijui itakupa distance nini kwa timu, kwa wachezaji, asilimia ngapi wamefanya, itakupa heat map, satellite itakuonyesha na uwanja ambao mlifanyia mazoezi, kwa hiyo utasave pale kila kitu. Kwa hiyo sasa ndo unapata hizi namba zote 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 zote.
Natamani kuendelea kujifunza, lakini pia na mtazamaji aendelee kupata kitu.
Yeah. Yeah.
Naamini kwamba wakati mwingine tukipata muda tutakuja kujifunza zaidi kuhusiana na masuala hayo ya takwimu, kwa maana jinsi ambavyo zinaweza zikasaidia performance ya timu, lakini performance pia ya mchezaji.
Yeah.
Mtazamaji wa TFF TV, haya ni mahojiano maalum ambayo tunayakamilisha namna hiyo. Nilikuwa na Elin Sanganzelu pamoja na Gabriel Johnson kutoka kwenye benchi la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Wametupa elimu kubwa kuhusiana na takwimu na namna gani ambavyo GPS inavyoweza kufanya kazi na namna ambavyo wanaitumia kuhakikisha kwamba performance ya timu inakwenda inakuwa, lakini pia performance ya mchezaji mmoja mmoja kupitia GPS kwa maana takwimu, na tunasema kwamba namba siku zote hazidanganyi. Naam, hivyo ndivyo tunakamilisha kutoka kwenye mahojiano maalum. Sasa tunafika tamati ya kipindi chetu. Ulipata kuona katika swala zima la namna ambavyo timu ya taifa chini ya miaka 20 ya wanawake Tanzanite ikiwa imeondoka kuelekea pale Eritrea kwa mchezo wa kufuzu kucheza kombe la dunia, lakini pia mchezo wa ngao ya jamii ambao unafungua msimu wa 2021 2022, mchezo ambao utachezwa hapo Jumamosi uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 za jioni. Lakini pia katika upande wa beach soccer ambako ligi ya beach soccer ikiwa imeanza rasmi hapo jana. Basi nakushukuru kwa muda wako na naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine utakuwa umeelimika katika mahojiano maalum kabisa ambayo tulikuwa tunatazama takwimu na namna ambavyo GPS inavyoweza kufanya kazi kutoka kwenye benchi la ufundi la timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Elieneza Nsanganzelu pamoja na Gabriel Johnson ambaye Gabriel Johnson yeye ni video analyst, wakati Elieneza Nsanganzelu yeye ni kocha wa viungo lakini pia na data performance. Asante kwa producer Innocent Okama. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo na hii ni TFF TV.